Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha BFF Talk Show, karibu katika kipindi chetu cha leo. Uko na mimi mtangazaji wako Omega Freedom Moshi na mwenzangu.
Winifrida Swale, karibuni.
Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuzungumzia mada inayohusu hasara na faida za mitandao ya kijamii kwa vijana. Mitandao ya kijamii ni wavuti ambazo zinawaunganisha watu kuwa karibu. Inaweza kuwaunganisha watu wa nchi moja au watu wa duniani kote kwa ujumla. Mitandao ya kijamii kama ikitumika vizuri ina faida nyingi sana katika jamii yetu, lakini ikitumika vibaya inakuwa ina hasara.
Hasara nyingi.
Kwa
Ya, kama tunavyoona kwamba mitandao ya kijamii ina faida nyingi nyingi nyingi. Nianze na faida ya kwamba inarahisisha mawasiliano, kwa sababu ukiangalia kipindi cha miaka ya nyuma, wazee wetu walikuwa wakitumia njia ya barua, kwamba mtu anaandika labda ujumbe wa ugonjwa, kifo, taarifa fulani, mpaka aandike na mpaka zimfikie mtu fulani ambaye yuko sehemu nyingine, ilikuwa inachukua muda mrefu mno. Lakini saa hizi mtu anaandika tu SMS, unajua inafikia muda huo huo saa hiyo hiyo, au anaweza akampigia muda huo huo vitu hivyo. Kwa hiyo
pia hapo hapo kwa kuongezea, tunaweza kusema kwamba inarahisisha mawasiliano, pia inasaidia kupata taarifa kwa haraka.
ya,
Zamani mtu ilikuwa labda ilikuwa ni redio moja ambayo mnaisikiliza kijiji kizima, lakini sasa hivi mtu una simu tu smartphone mkononi, ukitaka kupata taarifa unaingia kwenye simu yako unakuta taarifa kibao zimetumwa katika mitandao yetu ya kijamii.
kweli
Kwa hiyo hapo tunaona kwamba ina umuhimu, faida kama hivyo.
ya kweli
Faida nyingine tunaweza kusema tunaipata kupitia mitandao ya kijamii, tunaweza kukuza biashara zetu kupitia hizi WhatsApp, Instagram, Twitter. Tunaweza pale tukaposti matangazo kuhusiana na biashara zetu na tukapata wateja.
Kweli kabisa. Na vijana wengi ukiangalia wa saizi biashara zao nyingi sana wanazifanya kwa mitandao, yaani kwamba mtu anaposti kama hivyo alivyosema mwenzangu, wanawasiliana, mtu yupo Dar es Salaam anamtumia mtu wa mkoa mwingine. Kwa hiyo ni faida ya mitandao.
Na hiyo mimi nimeifanya, kwa hiyo nina uhakika nayo kwamba mitandao hii inatusaidia kufanya biashara. Mimi naposti kitu online na napata wateja na naweza kuwatumia na inakuwa ni rahisi.
Ya, ni kweli
Faida nyingine ambayo tunaweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba
inarahisisha hata usomaji wa wanafunzi. Wanafunzi wengi wa siku hizi kwenda library wanaenda, lakini wanatumia mitandao kwa sababu mtu ana Google, anafanya kazi zake, mitandao ya kijamii yani inamrahisishia vile anavyo Google anafanyia. Lakini ukiangalia zamani mpaka utafute vitabu na vitabu na vitabu na vitabu, lakini sasa mtu kwenye simu ananunua kitabu chake online hivyo anasoma. Kwa hiyo inarahisisha namna hiyo kuhusu kusoma watu eh.
yaani una Google tu pale unapata material.
Mm,
Mitandao ya kijamii inatupa faida nyingi.
kama hivyo ina faida nyingi sana,
Lakini hiyo hiyo mitandao ya kijamii ambayo inatupa faida nyingi, watu wanaoitumia vibaya wanasababisha inakuwa na hasara nyingi sana katika jamii. Wapo wanaoitumia mitandao ya kijamii na wanapata faida, lakini sasa wale wanaoharibu ndio wanaosababisha na wale wanaoitumia vizuri kuonekana kwamba yes.
wanachangia kuharibu na kwamba mitandao ya kijamii sasa inaonekana kama vile haina maana, yani mitandao ya kijamii inaonekana kama ndio yani vyanzo vya matatizo mengi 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 katika familia na sehemu nyingi sekta
Tunaweza tukasema kwamba mitandao ya kijamii ina hasara nyingi sana katika jamii.
ya, na hasara hizi zinakuja pale ambapo ilikuja mitandao ya kijamii, naweza nikasema ilikuja wakati bado hatujawekwa kuwa tayari kwamba labda mitandao ya kijamii inatakiwa ifanywe hivi, ifanywe hivi, ifanywe hivi, ndio maana tunakuwa tunaenda tofauti. Mfano, mmomonyoko wa maadili. Vijana wengi wa saizi tunaharibikiwa kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Tunapenda kuiga kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani na mimi hivyo. Yaani mtu anamuona labda tuseme msanii fulani maarufu amevaa nguo fulani, yuko location, kapiga picha au anafanya kitu. Kwa hiyo mtu mwingine naye anasema aha, kumbe fulani kafanya hivi, ngoja na mimi nijaribu. Kwa hiyo yani hivyo mtu hata uvaaji wetu siku hizi umeharibika kwa kweli. Kama hivi yani mtu anavaa nguo yani utamani kumwangalia mara mbili. Mtu msichana anakuvalia nguo zile wanaziita crop top, hot pants, mtu anakuvalia yani mapaja yote wazi, tumbo ndo usiseme, Yani hivyo mtu anatoka. Kwa hiyo mitandao ya kijamii saa nyingine inatuletea athari sisi kama vijana, hata wazee, hata wamama, wababa. Lakini hapa tunajikita sana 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 na vijana ambao tunapenda sana kuiga kwa kweli.
Pia mitandao ya kijamii inapelekea udanganyifu. Kwa mfano, mi naweza nikatolea mfano, kunatolewa taarifa nyingi za habari ambazo si za kweli. Unakuta mtu kakurupuka huko tu, kaandaa kipindi chake au kapiga kakurupuka kaamua kutoa taarifa, anatoa taarifa ambazo si za kweli. Yaani kumekuwa na wimbi kubwa la utoaji wa taarifa ambazo si za kweli. Sasa vijana wamekuwa, mtu anakurupuka tu anaamua leo ngoja nitunge taarifa fulani ni nani. Au ukiingia YouTube unakuta kichwa cha habari ni tofauti na kile utakachofungua ukikute ndani. Yaani unakuta mtu kaandika labda mauaji yaliyotokea wapi, angalia ukiingia sasa kuangalia unakutana na wimbo wa Diamond jamani.
Kweli. Kweli.
Yaani mitandao imeleta udanganyifu mkubwa sana.
Ya udanganyifu huo naweza nikaongezea pia hata wafanyabiashara. Wapo watu wengine ni watu wazima, vijana kama sisi, wanadanganya watu. Yani tuseme kwamba mtu anaweza akaposti kwamba yeye anafanya biashara, anauza labda pochi. Lakini sasa unaweka oda kwamba niwekee pochi fulani, nakuja dukani kwako. Sasa pale kitendo cha kusema nakuja dukani kwako ndo shida inapoanza, mnaanza kuzungushana, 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 kuzungushana. Yaani mtu anashindwa kuwa mkweli kwamba mimi hizi pochi ninaziposti, nazitoa sehemu fulani, labda tukutane sehemu fulani, mtu anashindwa kusema ukweli, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vizuri kwa kweli vijana.
Lakini tena hapo hapo tunapata hasara kwamba mitandao ya kijamii imesababisha vifo vingi kweli vya mabinti, vijana. Yaani unakuta mtu anaingia labda Instagram, anaanza kuchati na mtu, wanakubaliana wakutane sehemu fulani. Mtu huyo kumbuka, hamjui anapoishi, hamjui anafanya kazi gani, hamjui ana nini, anaenda kumiti nao. Hivyo kama huyo mtu ni mtekaji, unategemea amfanye nini? Jamani kina dada tubadilike kwa hilo.
Yani kweli, kwa sababu pia mtu vijana wengi au tuseme naongelea sasa upande wa kina dada wengi sana, wakishaona kwamba vile mtu labda ame DM, anaenda kumwangalia sasa zile sijui picha zake anazoposti, akishaona sasa anaposti kwenye magari, yupo sijui leo hapa kesho hapa, basi kiroho tena yeye huyu atakuwa mtu.
Basi leo kila
Hujui kama ni car wash, hujui kwamba sijui huyo mtu labda yeye labda ni mfanyakazi kwenye jumba fulani, kwa hiyo anapoposti posti
hao wanaouza madawa kulevya
Kwa hiyo yani mtu unabidi tujichunge sisi kama wadada, yani tujue thamani yetu sisi ni ipi, kwa sababu yani mtu akisha sasa vile wanachati DM DM ameshaona sasa kule, kwa hiyo anakuwa anajirahisisha, yani ile kujirasi kwamba mtu anakuwa yani huyu sasa sijui nini, yani sasa mtu anaanza kucreate vitu vyake kichwani kwamba ndo hivyo tena, sijui ndo kashaolewa, kashakaa kwenye hayo magari.
ya.
Dada, mitandao hamjui mtu mwenyewe labda hana hata hicho kijigari hajawahi kumiliki wala baiskeli, lakini kisa tu vile kuposti vile.
Lakini unakuta mtu mwenyewe hamjui.
Jamani, watu wengi mitandaoni humo, wakina dada wezi wanaishi kistaa, lakini sio mastaa, wanaishi yani ile fake life.
Wai.
Kwa hiyo tuwe makini wakina dada, tujichunge, tujipende, tujithamini sisi wadada jamani.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri.
Kabisa.
Pia unakuta mtu kuanzia asubuhi, mchana, jioni, yeye tu na simu, yuko mtandaoni. Hamna kazi nyingine za kufanya jamani. Mtu masaa 24 yuko Instagram, yuko WhatsApp, yuko wapi? Hasa mtu huyo unamkuta ana akaunti hata 10 za Instagram. Ukimwambia zinamuingizia shilingi ngapi kwa siku? Hamna, zinammalizia tu MB. Yaani vijana wamekuwa wanapoteza muda mtandaoni kushabikia umbea, imepostiwa nini.
Yeah.
Sasa hivi kuna skendo ya Gwajima, utaona jinsi watu wanavyoishabikia kama hadi msiba mingi tumeusahau, watu wanashabikia Gwajima.
We.
Lakini huo muda unkuta kijana anafanya mambo ya kimaendeleo, lakini vijana wamekuwa
Kwa sababu mtu anaweza akawa ananunua hizo MB kwa siku labda 3,000, elfu ngapi, kwa sababu anamiliki mitandao mingi, na katika hiyo mitandao unaweza ikawa tu Instagram ana account hizo kama hivyo 10, 3, ngapi, Twitter bado sijui Facebook. Yani yeye kazi yake ni ndio hiyo, yani ukiingia kwenye simu yake, yani simu ni nzito, sio nzito kuibeba, yani nzito imejaa mavitu, yani mambo
na mambo mengi.
Hiyo hela ungefanyia kitu kingine, kwa Yaani unaiendesha mitandao hivyo mingi, yaani ukishaona unaweza kuendesha yani akaunti nyingi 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 nyingi, basi ujue kwamba una uwezo wa kuendesha hata biashara kubwa.
Maendeleo.
Kwa hiyo ni hiyo hela yako hiyo ndogo ndogo hiyo, unaona nini, mtu kwa siku anatumia 3,000, unaweza kutumia kwa siku shilingi 500, hiyo 2,500 ukaiweka kwa ajili ya nini, ya kitu ambacho kinaweza kikufanya wewe ukaendelea. Kwa hiyo tubadilike vijana, kutumia mitandao ya kijamii sio ndo chachu ya sisi kukaa na kubweteka na kuanza kusema sio maisha magumu sijui nini.
Yeah, ni kweli.
Saa nyingine maisha magumu tunajitakia sisi wenyewe. Yaani
Kiukweli mimi napenda kuwashauri sana sana vijana wenzangu, tuitumie mitandao ya kijamii katika kutuletea maendeleo. Tusiitumie mitandao ya kijamii katika kutudidimisha na kutupotezea muda wetu, ambao muda tungeweza kufanya mambo makubwa na kuwa na maendeleo mazuri katika jamii.
Kweli.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Tukukaribisha katika kipindi chetu kijacho. Usisahau kulike, kusubscribe, pia kutupatia maoni yako mbalimbali kuhusiana na kipindi chetu. Unaweza kutufuatilia katika Instagram account zetu, tunapatikana kwa jina la Baby Talk Show. Pale unaweza ukatu DM na kutupa maoni yako mbalimbali, ni wapi tuboreshe, ni wapi tupunguze, na pia unaweza kutumia mada ambazo tunaweza tukizizungumzia kwa siku. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bye.